Halo?
Halo,
Eh,
mambo Ibraah?
unasemaje?
Halo
Unasemaje?
Ibraah, nini ambacho kinaendelea?
Unasemaje?
Mbona hali inakuwa si shwari?
Acha mazoea.
Mazoea gani Ibraah eh? Eh? Mtazamaji wa Mai TV, huyo ni Ibraah na Mai TV tumempigia ili kutaka kujua nini ambacho kinaendelea, lakini jibu lake ni moja tu, ametuambia tuache mazoea, na tulimpigia tukamkosa, and this time amepiga mwenyewe. Jamani, hali inayoendelea kwa sasa, tunaamini kabisa hiki kinachoendelea ni Mungu tu anahitajika ili kuweza kuweka nafuu. Acha tumjaribu tena kupiga. Anaitwa Ibraah, Ibraah, Ibraah.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Kwa sasa simu yake inatumika.
Tafadhali jaribu tena.
Ukimwangalia Ibraah na hiki kinachoendelea utajua wazi kabisa ni kwamba kama vile anajitolea siri zake hivi eti, au huenda akawa anaonewa, basi yatupasa tumsaidie. Lakini pia ni vizuri kumsikiliza anayelalamika, huenda ana jambo linalomsibu na ndo mdogo wetu, ndugu yetu, tutaenda naye tu sawasawa, ila ametuambia Mai TV tuache mazoea. Mtoto mdogo Ibraah anaimba vizuri sana, ni moja kati ya wanamuziki ambao kiukweli mimi huwa napenda nyimbo zao, na aliwahi kuripotiwa kuwa na mahusiano na mastaa kadhaa, lakini mwisho wa siku tukamwona akizidi kustick pale pale Konde Gang. Jamani, Ibraah anahitaji msaada, anaomba kuchangiwa. Wamemfanya nini Ibraah jamani mpaka anakuwa na hasira hivi? Yaani mi niache mazoea kweli? Dada aache mazoea na mdogo wake kweli? Jamani, BASATA tunaomba mtusaidie, wizara husika tunaomba mtusaidie. Tunafahamu kwamba tupo kwenye msiba mzito wa mtangazaji nguli, lakini hii hali ya Ibraah na Konde Boy sio shwari kiukweli, msaada unahitajika. Wabilahi taufiki. Haya basi, wakati sisi tunaacha mazoea, lebo ya Konde Gang imemzuia kabisa Ibraah kuwazungumzia popote, kwa sababu yasema kwamba anaichafua lebo hii hapa. Lakini Ibraah, haya basi.